Ni tukio la ajabu na ni funzo kwa wale wenye imani ndogo na Mungu. Na hapa tutajifunza kwamba subira huvuta kheri. Hii ni hadithi ya kweli kutoka nchi ya Libya, kutoka na kijana mmoja anaitwa Amir al-Mahdi aliyekusudia kwenda haji, lakini kutokamana na jina lake likaa limekumbwa na tatizo la kiusalama. Hivyo basi wale wenzake wote aliyekuwa nao wakafanikiwa kuingia kwenye ndege isipokuwa yeye tu ndiye aliyebakia. Dakika chache baadaye tatizo lake likatatuliwa, lakini rubani akakataa kufungua mlango kutokamana na muda ulikuwa ushopa kisogo. Ndege ikaamua kupaa angani bila yeye. Amir akasema kwa utulivu, mimi nimekusudia kwenda haji na insha Allah nitaenda haji. Ghafla tu ndege ile ikarudi kwa kosa la kiufundi, lakini bado rubani akakataa kumbeba. Kwa mara ya pili tena ndege ikanyanyua na ikapaa, na kwa mara ya pili tena ndege ikarudi tena chini. Hapo hapo rubani akasema, mimi sitaweza kuruka bila ya Amir. Basi walimpokea na hadi kupiga picha naye, wote wakawasili salama salimini Maka. Tumsikie Allah anasemaje katika Qur'an, Suratul Baqara aya 216. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkachukia jambo kumbe lina kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda jambo kumbe likawa ndio shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, hakika Allah anajua lakini nyinyi hamjui. Tumsikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? I'lam anna ma asabaka lam yakun liyuthika, tambua kuwa kilichokupata hakiwezekani kukupita. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na kilichokupita hakiwezekani kikupate. Ndugu zangu, hii ni imani, hii ni subira, na hii ni kudura ya Mola.